Wilaya katika mwaka wa fedha 2020/2021 na 2021/2022 hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu, kwa kushirikiana na jamii, jumla ya zana haramu za uvuvi 34 zilikamatwa kufuatia doria mbalimbali za baharini na nchi kavu ambazo zinaendelea kufanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miongoni mwa zana hizo haramu ni pamoja na michinji miwili, kokoro au juu ya 10 na nyavu za mitando zipatazo 22. Sambamba na hilo, mitumbwi miwili ya wavuvi wageni wasio na vibali wala leseni ilikamatwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zana hizi haramu za uvuvi zilizokamatwa zina thamani tofauti kutokana na ukubwa wake. Lakini thamani ya jumla zana hizi zote ni shilingi milioni 71. Zana hizi haramu za uvuvi zilikamatwa maeneo tofauti kama vile maeneo ya Marimbani, Kiegeani, Kipandeni, Chemchemu, Miburani, Jibondo na Juani. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shughuli za doria na usimamizi wa sheria ni endelevu. Kazi hii inaendelea kufanyika kwenye maeneo yote ya hifadhi kwa kadri rasilimali watu na rasilimali fedha zinavyoruhusu.
Wilaya ya Mafia au kisiwa cha Mafia kimebarikiwa kuwa na mali asili ya kutosha sana, hasa kwa upande wa bahari. Lakini mali asili hii kwa kipindi kirefu serikali imeona jinsi ambavyo ikiwa inatumika ndivyo sivyo, hadi kuanzisha taasisi hii ya hifadhi ya bahari ili kunusuru rasilimali zilizoko mle ndani. Sasa leo nimekuja na kamati ya usalama ya wilaya. Tumekuja mahususi kwa ajili ya kutembelea shughuli za hifadhi ya bahari. Na kwa kweli tumeona uharibifu mkubwa. Kuna zana hapa karibu 34 zimekamatwa za karibu shilingi milioni 70 na kitu, boti zikiwemo. Sasa hili ni jambo ambalo kwa kweli mimi pamoja na kamati yangu inatusikitisha. Unapoona bado zana kama hizi zinaendelea kuongezeka, kuna mambo mawili: ama bado hatujafanya kazi kiasi cha kutosha, ama basi huu uhalifu umeota mizizi unataka kutushinda. Sasa mimi nasema hilo jambo hatutaruhusu. Hatutaruhusu, na ninaomba sana watu wa hifadhi. Nimeambiwa hapa mna upungufu wa wafanyakazi. Basi naomba sana mtuletee rasmi ili sisi tuweze kuwasilisha serikalini. Tunataka kuona uharibifu ukipungua, sio unakwenda ukiongezeka. Lakini nichukue fursa hii kwamba leo tumeona kazi mnayoifanya, tunawapongeza sana. Hizi nyavu tutaziteketeza hapa sasa hivi, lakini vile vile ningependa kujua wale wahusika wamechukuliwa hatua gani? Kwa sababu inawezekana hawa ndio hao hao wanaojirudia. Uharibifu tunaouona kwenye bahari sasa hivi unaondoa mpaka mazalia. Kisiwa cha Mafia tumebahatika kijiografia kilivyokaa, pamoja na mwingiliano wa mto wetu wa Rufiji, ndio sehemu lenye mazalia makubwa sana sasa hivi katika upande wetu huu wa pwani ya Tanzania. Kwa hiyo nayo tukiharibu, kwa kweli tutapata upungufu mkubwa sana wa hii rasilimali katika siku zijazo.
Lengo kuu ilikuwa ni kulinda, kuhifadhi na kusimamia rasilimali za bahari katika kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo tunapofanya kazi tunafanya kazi na wananchi ili kuhakikisha ule uvuvi ambao ni endelevu ndio unaokubalika, na uvuvi haramu tukishirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunapiga vita kwa hali ya juu. Hii leo hapa tuko katika zoezi la kuchoma nyavu haramu 34 ambazo zina thamani zaidi ya milioni 71. Kwetu sisi hifadhi hatupendi kuona hii kinaendelea kwa sababu kinawanyima watoto wetu na vizazi vijavyo fursa tukiendelea kushikilia uvuvi haramu. Kwa hiyo mwito wangu ni kuhakikisha wananchi wote na wavuvi tujikite katika uvuvi ambao ni endelevu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mazalia yote ya samaki tunaweza kuyatunza, na hii itasaidia sana kwa kipato cha mmoja mmoja, kipato cha nchi, na vile vile kuchangia katika dhana kubwa ya uchumi wa bluu, kwa sababu samaki watakuwa wameongezeka kwa wingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mpaka tukafungua viwanda vya uchakataji wa samaki.